Kwa makelele nawaambia hivyo. Tuko nje na niko kwa makelele.
Okay. Ni sawa ma'am, ni sawa basi, mute, mute basi, mute, mute basi, nani aendelee.
Yeah.
So Lucy Daniel, umenisikia?
Jackson, yeah, nakusikia. Swali ingine ni okay, tuseme unaona sasa wasichana kama sisi wenye tuko huku Gulf, wengi wetu ni watu wenye wamejibuild, si ndio? Yaani ni watu wenye wako na standard zao. So like sasa mimi sasa niseme mahali like me now the way, yani vyenye mi huwa nasema, mimi siwezi enda kuole mtu anikuje tu aniambie Lucy nataka nikue niende nikae na yeye come we stay. Vyenye unajua like hiyo come we stay yani iko kila mahali. Yani unaona mtu amekwambia kuja na mnaanza kuishi, mtu hata hajaenda kwenu, mtu hajui wazazi wako, unakaa 1 year 2 years na mtu hajaenda hata kwenu. Do you think is it advisable kwa mtu kama mimi, mtu akikuja nimwambie mimi kama utaenda kwetu, unanipenda, acha tu for the right process, kuja kwetu uongee na wazazi wangu kama unanitaka, na niko na mtoto, yani nataka sasa uichukulie niko na mtoto na venye saizi niko hivyo nikiwa tu Lucy hivi.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and this is Jackson 254 TV na niko na warembo hapa. Karibuni warembo.
Asante sana. Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya TV, karibuni. Na tuko na mwenzetu hapa, The Ivano TV. Yeah, you are so much welcome guys. Guys, and today tutakuwa tunauliza za Jackson maswali. Tuko na maswali mingi sana, like especially wasichana wenye wako Gulf. Kitu ya kwanza ningetaka kukuuliza Jackson. Like mimi most of the time na I feel kuna na waste a lot of time because unajua mimi kama mwanamke I believe nafaa kukuwa maybe na watoto wawili ama watoto watatu. Saizi niko na mtoto mmoja and I have used now it's almost 7 years nikiwa huku Gulf. Sometimes nakaanga najiuliza nitazaa lini? Ha? Nitazaa maybe nikiwa 40 because unajua saa hizi ni kazi na pesa. Most of the time una feel like ukirudi nyumbani, like saa hizi maybe nikirudi nyumbani na niko na ile uoga, nitaenda nianzie life wapi? So mi na prefer kuendelea, but na feel kuna part of me nimeacha nyuma, because saa hizi nafaa kukua maybe niko na watoto wawili, watoto watatu na lea, unaona? So Jackson, mtu kama mimi mwenye niko huku Gulf, unaweza ni advise aje? Kazi ukweli ni muhimu. Unaweza ni advise aje? Kazi ni muhimu na pia kuna part ingine nimetupa nyuma.
Yeah, ladies and gentlemen, welcome back. As we said earlier, this is a situation room whereby maswali zenye zinakuja hapa ni za kiutu uzima na hawa wasichana kama kawaida ni vitu zimekuwa zikiwasumbua na wenye mna watch pia, I know you are going through the same. So wameniita wakaniambia, "Jackson, leo nataka tuongee tu vitu bila kukua yani na jokes. Yani let us talk about our issues and our bodies, the way we feel and the way we feel about life." Unaona? Na nikasema haina shida, wacha tuongelelee hii story kwa sababu kama vile Lucy amesema hapa, Lucy anasema ya kwamba sasa hivi ako Gulf wakiwa na Ivano na dream yao ni kukuwa na watoto like watatu wanne ama watoto watatu ama wawili, na ukiangalia unaona ako na mtoto mmoja, na so kuna ile part yenye anafeel anaishi maisha yenye sio yake, unaona, na hii ni kitu imekuwa ikimsumbua sana hadi sometimes akijiuliza hizo maswali anakosa majibu. Ni kweli, it is true what you are saying. Wewe kama mwanamke, wakati ulianza kufanya mapenzi, uliambia mwili wako go ahead, yani ulipatia mwili wako go ahead, ukaidanganya ya kwamba itakuwa inasikia hivyo, kwa sababu vile mwili wako ilisikia wakati ulikuwa unafanya mapenzi ukipata huyo mtoto, ni utamu mwingine ama ni uzuri ingine yenye hujaisikia kwa maisha yako, unaona.
So ulichokoza na ukaidanganya utakuwa unaipatia hiyo chakula, na ikafikanga mahali labda mwenye mlipatanga naye mtoto kakujanga akakudisappoint. Sasa ukawacha mwili yako kwa dilema ikiwa imeshtuka tu, imebaki hanging. Sasa unaona bado unapigananga na mwili wako ikijaribu kukwambia please Lucy, please nipatie chenye ulini promise, nipatie chenye ulini promise. Lakini wewe na wewe mwenye alikufanyianga vile hayuko na hata hujui alienda wapi. So mwili yako iko na alafu pia hormones pia ziko katika ile stage ya kutakanga kila saa kufidiwa, kufidiwa na mwanaume, kufidiwa na mwanaume, kufidiwa na mwanaume. Na unaona wewe na wewe sababu ni mtoto ndio huyu anahitaji kukula, wewe na wewe huyu hapa hivi pia uliamua kwenda kutafuta. So mwili wako kila saa inateseka, unatesa tu mwili wako bure, lakini unaangalia unaona ni lazima tu ufanye venye unafanya juu hauna otherwise. Sasa hivi unafaa kuwa uko mahali umetulia, uko na mtu wako, unalala naye blanketi moja, juu hiyo ndio chakula ya mwili, wala si kukaa kwa baridi peke yako, ukiwaza mambo, kichwa inakuuma, unaumwa na mgongo. Hizo ni magonjwa tu zinazidi kupaili kwa mwili wako, of which hatujui zitakuja kulipuka siku gani, na wakati zitakuja kulipuka hujui what will happen. Ivano, sijui kama unanipata mami, unmute useme kitu. Ivano, unanipata? Unaweza unmute alafu useme kitu.
Ni kama hakupati. Jackson, acha nikuulize.
Yes.
Like mtu kama mimi sasa nimekaa that all that years huku. Most of the time napatanga guys wanaume wanakuja wananikatia. Na maybe na chat na mtu for 3 months alafu anapotea, hata sijuangi ameenda wapi, anapotea tu hivyo. Na mwingine anakuja maybe tuna chat for 2 weeks. Unajua niko na that feeling, nataka kupendwa, nataka niongee na mtu, I need that love, kuongea ukweli. But unapata tumeongea na mtu, maybe mi niko serious, niko very very serious about the guy, nimeongea na yeye for 2 months, 3 months, alafu anapotea tu hivyo. So Jackson, naomba uniambie maybe hawa watu hawakuangi serious ama maybe ni the distance ama inaweza kuwa ni nini, ama maybe ni sura mbaya ama ni nini?
Okay. For example, my dear, like unaona hii life ya Gulf. Hii life ya Gulf kila mtu anatafuta, kila mtu anatafuta, na the way tu nasema ya kwamba mi huongea na wanawake wananiambia pia hao ni wachuzi, wanapata majamaa, lakini wakishaongea ongea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ikienda kuisha, anaona anafeel huo chalia yuko si taste yake, unaona si taste yake. So wewe pia na wewe pia kando tu na venye mnaongea na majamaa, alafu nakuta jamaa amedisappear, unamuona online na ajibu the same way pia hata wewe pia si wa wenye wanakujanga pia kwa inbox yako, pia kuna wenye pia roho yako ina reject. Juu hata kama uko lonely pia huwezi enda tu na mtu yoyote, si ni kweli?
Sure.
Lazima pia uangalie mtu kwa sababu this is about lifetime things. Hii ni kitu ambayo when you start hakuna kurudi nyuma ati useme ati nimechoose vibaya ni choose tena. Hii ni kitu kishaanza unaanza kabisa kabisa. So pia hata wanaume wenye wako Gulf pia wanakuanga tu hivyo, hata hao pia wanajaribu tu kutafuta, na pia kwa soko wanawake ni wengi, na pia wako tu na wamechanganyikiwa tu kama wewe. So nyinyi wote mmechanganyikiwa, lakini ukipata mwanaume mwenye anatafuta bibi, anatafuta wife material. Unajua kuna watu bado sahii wanatafuta mtu wa kusongesha naye time hii miaka 2 ishe haraka, lakini mtu mwenye ako serious anatafuta wife. Imagine akikuja, walai, wacha nikwambie, anakujanga tu kama ameanza tu process ya ndoa. Huyu mtu hakuna siku atakuzimia simu, kama hajapatikana atakwambia babe, ulinipigia simu sikukuwa karibu. Sasa hivi ndo nimepatikana, unaweza niongelesha? Unaona, so vitu kama hizo. So mimi chenye naweza nikakwambia kwamba wale watu wenye wanakureject, wacha wakureject sababu wanakufanyia favor. Sababu akikuja na anakudanganya my dear, akufanyie kama vile Kevo alifanyia huyu mwanamke. So unaona mwanamke ni mtu mzima, ni mumama, lakini unaona kuna stage ya kupita, kuna ile stage ya kuenjoy. Sasa hiyo stage bado ina mhand. Hiyo ni deni kama vile tu nimesema.
Chenye haukufanyanga in life uanga kina pause. Na usidhani ya kwamba hata kama uko na miaka 40, what you are supposed to do then it will come back to you. Itabidi uifanye. Itabidi uifanye, my dear. Hakunanga mambo ati juu sasa hivi nilikuwa na mwanaume last nikiwa 20 years, saa hii nikaachana na mwanaume, ati nimeenda saa hii niko na 40 years, 20 years. Hii 20 years yenye uwezi skip, uwezi ruka juu ati uanzie maisha ya 40 uanze kubehave kama mumama kwa relationship. Lazima utabehave kama mtoto mdogo. Maana unaona huyu mwanamke alikuwa ana behave kama tu msichana na ni mumama.
Yeah.
Na unasikia anaambia mpaka Kevo, anamwambia mimi niko na mtoto mzima mwenye unaweza oa. Mpaka unashindwa, kwani huyu mtu mwanamke hajui nini anasema? Wakati ulikuwa unafanya hizo vitu ukitoa uchi wako mwanaume akirekodi, huku unakumbuka uko na mtoto. So unaona huwezi mlaumu kwa sababu when it comes to love, love haijui mama wala mtoto. Watu wote wakifika kwa mapenzi wote wanakuanga neutral, wanakuanga ovyo. Hakuna either mwanaume au mwanamke, wakati mtu ameconnect love ama ako horny, ana reason nyingi na huku chini. Akili inatokanga hapa inaenda huko chini, anaanza kureason. Unaona? Sasa ni kama tu saa hii sasa hivi Susan ni nani? Lucy, nikuje nianze kukuambia venye nakupenda. Mara ya kwanza utaanza kuniambia Jackson wewe unakuanga muongo. Hata mimi sasa nikianza tu kukusumbua sasa nianze kukukatia mara za kwanza kwanza utaanza kunikataa, utaanza kunikataa, utaanza kunikataa. Lakini zile maneno zenye nakuambianga hizo zinakuanga uhai. Ziko kwa kichwa yako na wakati umelala zinakukujianga kwa ndoto. Unaanza kusikia poa, unaamka asubuhi unaanza kuona sasa umeanza kukua wet. Unaona, with time utaanza kunimiss hizo maneno nakwambia. Nikifika mahali nikose kukuongelesha, wewe ndio utaanza kunitafuta unashinda, "Hey Jackson, kumbe ulikuwanga tu unanidanganya eh? Na nilikuwa najua. Kumbe si ati unataka tena niendelee." Unaona? Hivyo hivyo hata tukianza kuongea mambo ya mapenzi na kunyongeshana hautajua. Hautajua. So that's why nilikuwa nakwambia mapenzi ni kitu tricky sana na hainanga mwenyewe. Na mtu kama kuna mtu yote anakuambia hapa yeye hawezi ingia kwa mtego, anakudanganya. Mimi hapa Gulf nimeongea na wasichana wengi wako hapa Gulf wametendwa, mtu unakuta kwa depression, wengine wanapelekwa hospitali wanaongezwa maji. Mapenzi ya online, ameongea na mwanaume wiki moja, mwezi moja, mwanaume amefika mahali amshiki simu. Una run into depression without knowing, mpaka mdozi anaanza kuuliza, ni aje, mbona unakonda? Unakonda tu bila sababu, kwa sababu mwanaume amekuacha, na mwanaume mwenye amekuacha haujai muona, umepatana naye online, lakini alikupata kama wewe uko lonely, akaingia kwa roho yako na akastick pale. Sasa kumtoa pale, hauna mtu wa kumreplace na yeye. Unanipata mami?
Nimekupata.
Nani anaitwa nani? Ivano, can you mute, unmute uongee kidogo. Unatusikia?
Jackson, niko kwa makelele, mnanisikia?
Tunakusikia mami. Sema basi kitu moja kidogo, alafu hebu ongea kidogo.
Niko kwa makelele nawaambia hivyo. Tuko nje na niko kwa makelele.
Okay. Ni sawa mam, ni sawa basi, mute basi, mute basi, nani aendelee.
Yeah.
So Lucy Daniel, umenisikia?
Jackson, yeah, nakusikia. Swali ingine ni okay, tuseme unaona sasa wasichana kama sisi wenye tuko huku Gulf, wengi wetu ni watu wenye wamejibuild, si ndio? Yaani ni watu wenye wako na standard zao. So like sasa mimi sasa niseme mahali like me now the way, yani vyenye mi huwa nasema, mimi siwezi enda kuole mtu anikuje tu aniambie Lucy nataka nikue niende nikae na yeye come we stay, vyenye unajua like hiyo come we stay yani iko kila mahali. Yani unaona mtu amekwambia kuja na mnaanza kuishi, mtu hata hajaenda kwenu, mtu hajui wazazi wako, unakaa 1 year 2 years na mtu hajaenda hata kwenu. Do you think is it advisable kwa mtu kama mimi, mtu akikuja nimwambie mimi kama utaenda kwetu, unanipenda, acha tu for the right process, kuja kwetu uongee na wazazi wangu kama unanitaka, na niko na mtoto, yani nataka sasa uichukulie niko na mtoto na venye saizi niko hivyo, nikiwa tu Lucy hivi, niambia mtu we ukuje kwetu uongee na wazazi wangu, wakikubali muongee na wao, we uongee na wao, alafu wakisema ni it's okay, we unichukue. Mimi ukweli nakupenda, but Chenye nataka ni ukuje kwa wazazi wangu. Do you think is it advisable before I get married?
It is advisable if the man that is talking to you about love or marriage or about future, ako, unajua kuna wanaume wengine watakangi kuwastiwa time juu wamewestiwa time ya kutosha. Sasa hawezi taka tena kuwaste time nyingine na dem, so anakujanga tu direct to the point, anasema mimi nimekupenda Lucy and I sitaki mtu wa kunijokia. Kama unajua wewe ni mtu uko serious, unaweza taka to risk, wewe you just come and let us risk together. So anataka wewe umhakikishie, umwambie msimamo wako mapema ndio ajipange, kwa sababu pia miaka yake inaenda na ana feel kabisa kabisa hapo mbele. Unajua saa hii kuna ile tu time unakaanga hivi unaona like hautaenda sana. Unajua kuna time mtu anafikanga anaanza kuona sasa vitu venye ziko sasa. Unajua kuna ile joke, kuna time ya joke na kuna time ya kuwa serious. Ndio naangalianga venye unafikanga tu mahali unakaa hivi unaanza kuona watu wenye mlisoma na wao, watu venye wanakufa, unaanza kuangalia age yako na unaangalia watu wenye wanakufa, unaanza kupiga hesabu yako. Saa hii sina watoto, sasa hivi ukiangalia saa hii tuseme kwa mfano nikifika 50 kama bila mtoto ama mtoto, kuna saa hii watu wana struggle saa hii watoto wao wakuwe watu wazima, waanze kazi, mtu kama bado ako hai na hata waoe. Lakini unakuta sasa mtu sasa hivi amefika kwa age ya kukua menopause ama ya kukufa na mtu hana mtoto. So unaona sasa watu wenye wako na akili saa hii hawataki ku waste time. That's why unaona jamaa atakuja tu kwako akwambie ni aje Lucy, mimi nataka kukuoa na nataka ukuwe mwanamke wa kuanza naye life. Na kama wewe mwenyewe uko ready uniambie, mimi nijipange, nianze kutafuta kwingine, unaona? So kuna machali wa kupushiwa wenye wao ni 50-50, una risk na wao, hujui kama huyu jamaa atakuja kukuacha, hujui huyu mtu unapushi mtu mwenye hujui kama ako na bibi, unaona? Na kuna mtu mwenyewe atakuja mwenyewe akwambie ni aje, nataka kukuoa. Sasa wakati huo anakuambia nataka kukuoa, ndio wewe unamwambia ni aje, kuja kwetu uone wazazi, na kama yako serious atakuja, unaona? Lakini sasa huyu mwenye unapush unamwambia aende kuona wazazi wako, wanaume wengine wanaonanga ni kama wewe unampush. So njia mzuri ni mwanaume aende kwenyu, aende aone wazazi, unaona? Lakini siku hizi watu wa siku hizi wafanyi hivyo kwa sababu ya kukosa pesa. Unajua kwenda kwa wazazi pia mtu anaendanga na kakitu, na unakuta jamaa mwenye umepata anakupenda, ako serious na wewe, lakini sasa ni vile sasa kuenda kwenyu na hiyo pesa yote, hiyo safari yote, mtu anapiga tu hesabu anaona hapana babe, mimi saa hii sioni kwenda kwenyu ikiwa idea poa, unaona? But anakupenda. Kuna watu saa hii wanapendana na hawajai enda kwa wazazi, unaona? Lakini unakuta jamaa wazazi wanajua, wanaongeanga, ni vile sasa huyu jamaa labda hajapata hiyo time nzuri ya kuenda. Mimi hata kama mimi naambianga mimi watu naambianga mtu, wewe kama umependa mtoto wangu na unajua kabisa kabisa uko sawa na unampenda, mimi si hata si lazima uniletee mahari. As long as you are treating my daughter the right way, au mtesi, au msomei, au mpigi, au mchapi, sio lazima uniletee chochote. As long as my daughter is happy, badala mlale njaa, hiyo pesa tumieni kutumia. Unaona? Mimi sasa hivyo mimi ndio mimi nasemanga, kuliko mtu akuletee ng'ombe akuje kwenyu alete vitu, alafu baadaye akishaleta hizo vitu, alafu sasa kilio ianze tu kutoka kwa hiyo boma, mpaka kila saa unapiga simu umelala njaa, watoto sijui wamefanyiwa nini, huyu mwanaume sijui analeta wanawake kwa nyumba, mara ameonekana sijui wapi. Najua mtoto wako anabaki tu kwa kilio, unajua atakulaumu wewe kama mzazi, mpaka inafika mahali sasa nyinyi ndio mna struggle kupata pesa mtumie mtoto wenyu kwa ndoa, aende asurvive ama anunulie watoto chakula.
Yeah.
Unaona? So mimi chenye naweza kukuelezea ni kwamba ni poa, na pia kwa upande mwingine pia si poa. Ambia mtu aende kuona wazazi kama ye mwenyewe anataka kuoa, lakini kama mtu hayuko serious na wewe, wacha kushindana ukimuuliza na unatakanga aje na hii maisha yetu, unawatakanga aje na ile hii mapenzi yetu. Naona huyo ni kama unamlazimisha.
Ukweli.
Yeah.
Okay, Jackson, na like unaona saa hizi unapata wanaume wengi, mtu anakukujia, like anataka mnaongea na yeye siku moja siku mbili, anakuambia atakuoa, alafu anaanza kukuambia ni anataka sasa, anataka mnyonge na yeye. Do you think huyo ni mtu anaweza akakuoa for sure?
Mwanaume kama mjailala na yeye na Amekudanganyililia mpaka umemwonyesha kitu yake, mpaka venye unapanua, venye unaingiza ingiza vidole ukicheza cheza na nini zako hizo lips za kitu yako. Huyo mwanaume kusema ukweli hawezi kukuoa, sababu mjaionana na wewe ushaanza kumpatia vitu zenye ungempatia kwa ndoa. Sasa already ushampatia kila kitu na mjaionana. Sasa huyo mwanaume si already atashamalizana na wewe. Najua mjaionana, kuna kitu mnadaiana naye kweli? Hakuna. Atatafuta tu mwanamke mwingine, najua wanawake ni wengi, ataenda tena kwa mwingine hivyo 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 hivyo. Ule mwanamke mwenye atamnyima, wale wanawake wote wenye anakatianga online na wakimnyima, hao ndio wanawake wenye wako kwa list ya wanawake wenye ataoa. Wala wewe mwenye ulimuonyesha uko kwa list ya wanawake wenye hawezi oa.
Jackson, alafu nikuulize kitu ingine, like sasa unaona wanawake siku hizi yani they have worked very hard. Yani ukienda sana utapata wanawake wengi sana wamekuwa watu wenye wako na pesa na hawajaoleka. Do you think it's good mwanamke kama ako na pesa anafaa angalie a guy with money? Sasa tuseme ni wewe uko hapo uko na pesa na wewe ni dem. Unaweza angalia mwanaume mwenye hana pesa ama mwenye ako na pesa?
First of all, mwanamke mwenye ako na pesa ni mwanamke anajiweka vizuri. So kumaanisha mwanaume wengi watakuwa wanakukatia kwa sababu mwanaume wengi wanapenda mwanamke wa kujituma, si ni kweli?
Kweli.
So kama wanaume wanakuja, wanaume wenye wamejituma wanakuja kwako na wanakupenda na wanakupromise ndoa, sasa si inabidi tu accept, usianze tena kujikubana sana. Na wewe mwanamke kama uko na pesa na unalala na wanaume wenye wako na pesa na wanaume wako na pesa wa kusatisfy, ukijaribu mwanaume mwenye ana pesa huwanga anakuhandle vizuri hata kwa bed, unaona? So mwanaume mwenye ako na ana pesa huwanga wakati anapewa kandarasi ama wakati unajiofa kwake, huwanga anajikakamua kabisa kwa bed, anajikakamuanga kwa mapenzi, anakupeanga mapenzi kabisa akijua na hapa lazima nicheze kama mimi, nisipocheza kama mimi utamrusha nje. So unaona wanaume wengi wanakuanga under influence wakati wana make love na wewe juu hawana chochote na wana wewe juu wanataka aishi poa, akule vizuri na pia hii maisha ya Nairobi aweze kumanuva. So anakutumia kama kitega uchumi. Sasa unaona mtu kama huyo huwezi ukajua, lakini wanaume wenye wako na pesa na wewe uko na pesa zako, ni rahisi sana kujua mwanaume anakupenda kuliko mwanaume mwenye hana pesa, sababu mwanaume mwenye ako na pesa in most cases vitu nyingi huwa ana fake. Yeah.
Elewa. Alafu Jackson, kuna show ingine nilikuwa nimefanya, sijui kama umeiona, ni leo nimeifanya leo. Hiyo show ilikuwa ya dem. Huyu dem alipata mganga online, Facebook. Huyu mganga alikuwa amesema anatengeneza mambo ya mapenzi. So dem akaona 'cause walikuwa wamekosana na boyfriend wake, na ye msichana anampenda sana but boyfriend hampendi. So huyu msichana akaona ni vizuri atumie huyu mganga kumrudishia nini boyfriend yake. So akamwambia, akaongea na yeye, naye mganga akamwambia sawa, haina shida, we tuma namba yako, tuma namba yako, utume picha yako na utume picha ya mwanaume. Alafu sasa akamwambia sasa nimeweka hizo dawa nazichanganya hapa. Alafu huyu akamwambia unajua dawa lazima ununue saa hizi. Na ujua alikuwa amemwambia baadaye, malipo ni baadaye, but sasa saa hizo akamwambia lazima kwanza ulipe dawa saa hizi cause dawa ndio natumia. Na unajua dawa ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa 21,000 Kenya shillings. Alafu baadaye alipe 21,000 Kenya shillings. So nilikuwa nataka uniambie hii mapenzi ya like unaenda kwa mganga, do you think kuna waganga huwa wanafanya kazi? Huwa wanafanya kazi like kurudisha hiyo mapenzi ama
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo yote ni kufungwa tu macho. Hakunanga mapenzi ya waganga. Hakuna,
hakuna kurudishiwa nyota yako?
hakuna. Kunanga mapenzi ya waganga aje.
Hakunanga.
Unajua huyo mganga alikuwa amemwambia ashaanza kuchoma, amechoma dawa, na huyu sasa msichana huo boyfriend atamrudia. Na pia acha nikuulize Jackson, do you think it's good to force love?
Forcing love is not good kwa sababu mtu kama hana feelings na wewe, my dear, atatoa feelings wapi ndio azitumie kukupenda, kuku nini, kukusatisfy nazo? Najua love, my dear, ni feelings ambazo huanga zinaamsha hormones, na hormones za mwanaume zikiamka zinafanya mwanaume ana erect, na feelings za mwanamke zikiamka zinafanya mwanamke anakuwa wet, na wakati mwanamke ako horny ndio anaweza kurelease ile maziwa, na hiyo maziwa ndio reli ya mjulus. Sasa kama hizo vitu zote hazijaamka hapo, kwa my dear, kuna connection kweli? Hakuna vile mnaweza kuwa mnaweza toshelezana, kwa sababu mwanaume kama hajaamsha hiyo kitu haiwezi ingia, na wewe kama hujaamsha pia yeye pia akiingia huko ndani ni uchungu, atakuwa na kuumiza. Sasa ukiforce, una force nini?
So huyu demu unaweza muadvise aje? Aachane na huyo jamaa kabisa, cause unajua I think
Aachane na huyo jamaa, feelings zake kwa huyo jamaa ziko, lakini sasa yeye juu anataka bwana, ndio maana anajikwamililia hapo. Awachane na huyo jamaa. Huyo jamaa anamdanganya tu, hawataenda mahali. Yeye anataka kuolewa na jamaa naye hana feelings na yeye.
sure.
Juu hata akiolewa kwa hiyo boma, atakuwa tu kwa hiyo boma na jamaa atakuwa anaenda nje. Jamaa atakuwa akifika nje ndiye anaamsha, lakini akirudi kwa nyumba haamshi. Mimi kuna demo hapa hivi alinipigia simu hapa akaniambia jamaa wake wakiwa naye kwa kitanda ananyonga na yeye ako hapo. Chalia ako hapo, kaja demo ako hapa na chalia ananyongea hapa kando. Imagine. Sasa unaweza sema hiyo ni shida gani? Sasa unaona feelings za huyo jamaa, si unaona huyu jamaa feelings anaona huyu dem kama sister yake.
Yes. Yeah. Sure.
Mimi nakwambia ulale uchi kama umeface kwa ukuta na mimi niko nyuma yako, sina nguo na nimekuwekelea mguu. Hiyo kitu taamka vibaya sana. Lakini sasa unaona ya huyu haiamki. Hiyo ni feelings, kuna feelings hazifanyi.
Haiamuki. Wala mwanaume mwenzake.
Eh?
Wewe namuona ni kama mwanaume mwenzake haki walai.
Eh, anaona ni kama mwanaume mwenzake ama dada yake ama amelala na mtoto wake kwa kitanda. Huwezi feel chochote. Sasa hivyo ndio iko. Analazimisha nini?
We, inaitwa mapenzi. We. So Jackson, Aki Jackson, like mimi most of the time mi huwa na feel like watu wenye wazuri, watu wazuri, watu wenye wanapenda sana kuolewa. Like mimi napenda sana kuolewa, but mi sipatangi wanaume. Inaweza kuwa shida ni nini? Yaani sipatangi watu wenye wako serious kwa life. Bona
Utapata ni kwa sababu labda unajua sasa yuko Gulf, hakuna mtu mwenye anaweza kukuona. Unajua, wacha nikuambie kitu moja, wanawake mi najua wengi sana wanataka kupendwa, lakini sasa shida ni moja, utawatoa wapi? Mimi nawajua na wale wenye wanatafuta pia mabibi kama hao labda wanawaonanga, lakini wanatoa namba yao wapi ndio wawapigie?
hakuna.
Si unaona hakuna. Juu nyinyi mkwangi mmeweka namba pale, mmesema ati oh, nipigie, mimi nataka mtu wa kunipenda, si unaona?
Aha.
So my dear, wakati utatoka mahali huko utapatana na wanaume watakuwa wanakuona hivi wanakukatia, lakini juko kwa online wanaume wenye pia wanawaona mkitangaza huko, oh guys, let me tell you, pia wanaonanga ni kama mko tough. Hata mimi wasichana wanakuja kwangu wananiambia Aki Jackson, na venye nakuogopanga venye unakuanga mtough. Unaona? Na mimi hata sikuangi mtough, hii ni content. I am the weakest person.
Inaweza kuwa maybe ni juu ya kukua like vyenye mi naendanga pale naongea nikiwa very serious, inaweza pia ika
Wanaume wanatoroka, wanaogopa, wanasema, wanaona ni kama unaweza watangaza mkikosana.
lakini ukweli, cause like kuna watu pia huwa na chat na wao, mtu amekuja ameniambia kitu, at the next moment nimeona mtu amedelete chat kwake na kwangu. Sasa nashindwa, sasa huyu amedelete ya nini? Naenda hata maybe naenda maybe nashindwa,
Sana Hiyo ni kitombi, wachana na wao.
oh my goodness. So guys, hey, maybe kama Jackson kuna kitu naweza ongezea, ni saizi I feel like tuende hapo, tuendelee next time.
So guys, hizi ni story ambazo tutakuwa naendelea nazo, tutakuwa na chat, tutaongea. Kama uko na maoni pia ungependa pia tukualike kwa show na comment hapo. Let us share this story. Sikae tu hapo unakufa na maneno, utakuja kukufia na maneno. Hizi vitu kama uko nazo kwa roho, kuja tuongee, niulize maswali. I'm like your brother. I'm like your doctor. Just come to me, let us share. Feel at home. Wachani kunionanga ni kama mimi ni mtu mbaya. Hata kama wewe ni Kemboi, hata kama wewe ni nani, usikuje wewe kuja nyuma ya tent niambie mimi ni Kemboi, lakini wakati tunapiga story na wewe, usiseme wewe ni Kemboi. Wacha tu tuongee, ufeel kama unaongea na mtu. Wacha kufeel kama wewe ni mtu mpotevu. Let us talk. Hii mwili ni yetu na hii mwili ijui Kemboi. Kama hii mwili ni yangu na ijui mtu mwenye ni nawe, ijui mtu, ijui Kekadama, hii mwili ijui mtu yoyote. Kama wewe ni mtu yoyote unafanya, mtu tu yoyote ni binadamu. Unaona, kujeni tuongee. Let us have a good conversation. Let us have a one-on-one conversation. We feel about each other, what people are going through. Wanawake mko hapa mna shida, kama unaona kuna wengine wamekuwa na gonorrhea, we'll talk about it. Vinembe zimefura, ni nono hivi kama nyama, unaweza dhani ni nyama boil, nyama imekatakatwa nono nono imepikwa boil. Yani super gonorrhea ime, you know, these are the things. Kuna wasichana pia, mwingine alikuja pia akasema ako na gonorrhea, anataka achangiwe juu ameanza kunuka huku chini vidonda, alali, naona. So things like that. So kuja, kuna wasichana wako hapa Gulf wana bleed, like bleeding ni kitu wana bleed day and night, wajui ni nini shida ni nini. Let us have this conversation guys. So ni hayo tu kwa sasa.
Ana usaidizi, because let me tell you guys, by the way, nilikuja kunotice, unaona kuongea ni poa. Unaona hiyo story, sorry, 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 sorry.
Una hang, wacha tumalizie hapo.
Jackson, unanisikia?
Wacha tumalizie hapo. Let us guys, wacha tumalizie hapo. Wana hang.